Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo hatuendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Kajala Masanja vile vile Paula. Nadhani video hii kapteni aliweza kusogezea siku ya jana, japokuwa maswali yamekuwa ni mengi sana ukijiuliza watu kwamba Kajala pesa anatoa wapi? Kajala pesa anatoa wapi sasa hivi, wakati tunajua kabisa ameshaachana na Harmonize, lakini watu wanaongea sema kwamba Kajala alikuwa na akili nyingi sana kipindi yupo kwa Harmonize, ameishi kwa akili nyingi mno. Kwa hiyo kile alichokuwa anakifanya alikuwa ameshapangwa kwamba ikitokea ikawa hivi basi mimi napita hivi. Yeye ndiye alikuwa amefanya kuwa manager wa Harmonize, yeye ndiye alikuwa anasimamia kila kitu pale Konde Gang. Kwa hiyo mimi naamini pesa alijikusanyia za kutosha, akiamini kwamba kuna kesho ambayo mimi sitokuwepo hapa, kuna kesho ambayo mwanaume anaweza kaniambia sikuhitaji. Kwa hiyo yeye akabidi ajipange kwa ajili ya vita hiyo, na kweli vita ilipofika akaamua kujiondoa, akaamua kuondoka. Kuondoka ndo matunda kama haya ambayo mnaona sasa hivi anamfanyia mtoto wake ma surprise ya kutosha. Leo anamfanyia hiki, kesho anamfanyia kile. Kuna video ambayo Juma Lokole pia ameweza kuiposti kwenye page yake ya Instagram, Kajala akimpatia zawadi ya gari, zawadi ya ndinga, zawadi ya miguu minne ambayo atakuwa anatumia mtoto wake. Kwa sasa hivi Paula pia atakuwa na tunasema kama ana new baby in town. Kwa hiyo unajua ukiwa na gari kidogo heshima inaongezeka hapa mjini. Wenye magari wanaheshima sana, wanaheshimika sana. Wanakwambia mjini huwezi kwenda na nyumba, ukienda na gari wanakuheshimu sana. Kwa hiyo gari bana ni kitu kizuri sana. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti, halafu tuone pia aliandika nini Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram baada ya kuwa ameposti hiyo video ya Kajala pamoja na Paula akipewa zawadi Paula na mama yake. Kama unataka kuangalia video, Juma Lokole akaja kusema kwamba tajiri Kajala, tajiri Kajala, mwaka si ndio kwanza umeanza. Kaeni hapo hapo mtamjua vyema Kajala wangu. Kamnunulia Paula gari mpya mpya kabisa, kamnunulia gari mpya. Unasema kwamba Kajala ni kivuli tu, kuna mkono wa sponsor hapo, tunaujua huo mchezo. Yani kuna mtu ambaye anamwezesha Paula na Paula ana mshikaji wake ambaye ndio kanunua hilo gari. Mama yake kapewa ili amletee mtoto, lakini si kweli Kajala hana hiyo pesa ya kununua hilo gari. Wasema kwamba hapana, ni ngumu kuamini mastaa wa Bongo wamezidi futuhi. Mwisho wa siku utakuta gari ni ya Enock Bella. Tuko hapa. Wasema huo ni uongo bana, huo ni uongo. Wasema kwamba kwani tumekubaliana ni mwezi wa ada na kodi. Sasa inakuwaje yeye anapata mpaka pesa za kununua magari mjini jamani? Wanasema kwamba anarudisha miaka yake nyuma iliyoliwa na nzige. Wasema kwamba hebu fikiria Kajala na Paula hawana biashara wala kazi yoyote mjini, halafu wanaishi maisha kuliko mtu mwenye digrii tatu, halafu naniambia nimfundishe mtoto wangu kusoma. Thubutu, namfundisha vitu vingine ambavyo vitamuingizia pesa mwanangu haraka sana, kama Paula na mama yake. Wasema hongera kwao wadangaji wa taifa. Kwa hiyo mziki mpya wa Hamo umezimwa na hiyo kiki, si ndio? Kajala anajua tena, anajua sana Makonde kitu gani akwendre kabisa, nonsense. Wasema ukiwa huna pesa unakuwa na roho mbaya, maneno machafu Mawivu ya kijinga, mtu kapewa zawadi na mama nyie, maneno yanawatoka. Wanasema nimechoka kuwa mpweke kwanza mimi. Nasema da, maisha haya leo Juma anamuita Kajala Kajala wangu, wakati aliwahi kusema hamjui Kajala na anamsikia sikia tu lakini hamjui. Hii nchi bila unafiki hufanikiwi. Wasema hongera sana Harmonize kwa hii zawadi. Wasema labda ya maboksi, hiyo gari sio ya Kajala, hana pesa ya kununua. Wasema kwamba Kajala hasomeshi, mwache anunue mtoto gari. Sisi madaftari yanatusumbua tu kwanza, alafu uniambie ninunue zawadi kwa ajili ya mtoto wangu ili iweje hasa? Wasema kwamba futuhi ni nyingi kwa Bongo Movie, watu wache kidogo. Wasema si aseme tu mtoto kapewa na wapopo wa Nigeria baada ya kuchezea alipokuwa amejipeleka kule South Africa, wapopo wamempatia hilo gari. Juma Lokole, wewe si ulisema huyo Kajala haumjui tena, leo ashakuwa wa kwako. Jamani, nchi ina unafiki kweli kweli. Wasema Kajala yeye binafsi sijawahi ona maisha yake amiliki ndinga nzuri zaidi ya zile alizopewa na Harmonize, eti leo anamnunulia mwanaye gari, duka lenyewe linaanza kufifia, alafu hiyo pesa anatoa wapi? Jamani, Bongo Movie ni waongo kweli kweli. Wasema kumbe rafiki yeyote wa Konde ni adui yenu na adui wa Konde ni rafiki yenu. Si alikuwa unamuita dada mfilisi huyu jamani, leo hii amekuwa ni rafiki yako. Sema kwamba du, huo ni uongo bana, huo ni uongo. Wanasema kwa hiyo Ray hakuwahi kumnunulia gari, si ndio hivyo? Wanasema hizo gari ziwe 1 and 2, basi ikiwa moja haipendezi. Huo ni uongo, Kajala hawezi kununua gari la mtoto wake, kahongwa, wanatudanganya kanunua yeye. Huo mchezo tunaujua sana. Sisi tumeishi mjini kitambo na haya maisha tunayajua mno. Wasema hakuna kama mama. Wasema kwamba sasa kwa nini Enokibela jamani? Wasema kwamba wewe Juma wewe. Wasema kwamba yani mpaka raha sana ise, kwani wanakupa. Wasema tunakataa hawa ni wezi matapeli, washamtapeli Harmonize, wamehamia kwa mtu mwingine tena. Wasema after she stole Harmonize money but Harmonize made a big mistake to put her as a manager. Sasa hivi pesa yote inahamia kwake. Wasema naona mama na mwana wako kwenye rieso. Wasema kwamba duka la milioni 500 hakuwa na surprise wala mshangao, lakini gari la milioni 4 na kulia juu, walai kuna baadhi yetu pepo tutaisikia tu. Wasema mpaka PAULA anaona aibu kwa uongo, maana anajua mnachokifanya ni kuaminisha walimwengu kwamba hilo gari umenunua mamake, lakini hilo gari kanunuliwa na mwanaume. Wasema PAULA hajanunuliwa gari na bwanake, imekuwaje na yeye anapewaga hadi milioni 30 na boyfriend wake? Msitupeleke mbio mbio jamani, kwanza ndo tarehe 7, leo tarehe 8, mnataka kutuaminisha vitu vya kijinga ambavyo havipo. Nasema kwao wana magari kwanza, tunaanzia hapo, maana tunavyojua baba na mama yao alikuwa anadaiwa mpaka ICU, walimtangaza nyie, ngoja niamke na hisi ndoto nitakojoa. So kwamba anaumiza papa ili apate kigali cha aina hiyo kweli. Nchi ni ngumu sana. Wanasema mjini sinema ni nyingi jamani. Mimi naamini hapo hakuna gari hajanunuliwa wala nini. Sema nini? Wabongo wana uongo mwingi sana. Ila acha tubaki kwa watazamaji tu tuone haya matashwishi yanaishia wapi. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini tutapita nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi usisahau subscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye itatokea alama kengele, iguse mara moja, maana yake tunakuwa turn on notification. So kila tunapopostia unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote kwa wakati. Chao.